Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Mrs. Laurent Proscovia au Mama Michael. Nashukuru Mungu, nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea, ameyatenda pia kwenye familia yangu. Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ni mkubwa mno na siwezi kumfananisha. Ushuhuda wangu ni brochure ya leo ambayo inasema What Distracts Our Christianity Life. Nilikuwa leo asubuhi tunataka kuja huku. Kila nikiita mabinti zangu tutoke, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Kumbe wewe mbona unachelewesha? Kumbe binti yangu amekwenda kule, ameangalia, anatafuta brochure ya kuibeba. Mimi bahati mbaya kwa leo tu anakuja na brochure, lakini sikuweza kubeba. Yeye akaibeba bila, akaja mpaka kwenye gari tumepanda. Nilivyokaa hivi, kuna binti alikuwa amekaa pembeni. Akaanza kuhangaika, ananiambia mimi kichwa kinaniuma mno. Kwanza simfahamu. Halafu ni wale wadada ambao dini yao inaruhusu kujifunika mpaka mdomo hawaonekani. Nikamwambia unasumbuliwa na nini? Kichwa, nimetoka kumuaga mtu wa jirani yetu family friend, naenda chuo, lakini ameniombea akaniaga akasema niende salama, lakini naona mimi siko salama, kichwa kichwa. Tulipofika Tegeta nikamuuliza mwanangu, una brochure yoyote? Mimi sikuja na brochure. Akaniambia mama ninaye. Kachukua hivi akanipa. What is it? What is it distract our life at least life? Akasema hii ni yenyewe. Nikamwambia dada, soma basi huku, omba mwenyewe. Hiyo sio ya maneno. Sasa huku hapa mimi nimekaa na mwenye dini yake. Mbele yake mwenye dini yake. Hapo ndio alipoangalia akasema mimi sijalishi, nipe. Akaichukua, hakusoma, akaibandika upande huu hivi. Hakuwa hawezi kusoma kwa sababu kichwa kinamuuma sana. Akaibandika, baadaye nikasema usibandike, we usome ukiri Mungu akuponye tu. Akasoma, baadaye nikaona anavyoendelea anasahau yale maumivu. Yakamkaza kwanza mpaka akawa analia, analia kabisa, anapiga kelele. Nikasema sasa mapepo yakipanda humu, Mungu nisaidie. Sasa ikabidi na mimi sasa nianze kumwombea toba na rehema kwa sababu nimeogopa labda anaweza kazidiwa alafu akanikamata vile, Mungu nisaidie. Sasa nimekitibua, nifanyeje? Basi nikaanza kuomba amani ije. Nikapata amani. Basi nikawa namuombea tu rehema, rehema, rehema. Akasema basi ondoa mkono alafu na mimi nisome kwa ajili yako. Amekazana ameishika. Nikamwambia itakavyokuwa mimi ngoja nikuombee toba na rehema. Basi nikawa naomba toba na rehema, basi naomba Mungu amsaidie, amsaidie. Tumefika mara tunataka kufika Kawe. Msichana kasahau. Ameshapona. Kachukua kaiweka kwenye begi. Nikamwambia unaweka kwenye begi utaisoma? Akasema mimi nasoma. Akasema mimi sikupi. Kakichukua. Nikamuuliza mwanangu, nataka hicho kitabu. Akasema acha achukue. Basi nikawa na amani. Kwa hiyo nampa shukrani Mungu, amemponya ghafla, na namshukuru Mungu kwa kutuelekeza kwenye hilo gari, kwa sababu naona kulikuwa na makusudi ya Mungu.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu. Rudisha utukufu kwa Yesu kwa makofi. Glory to Jesus. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana Yesu. Sasa angalia maisha mwingine ameweza kupona. Saa ingine iko huko chuoni sasa anasoma vizuri kabisa kwa sababu kile kizuizi Yesu amekiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.